Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa baba yangu hapa Mzee Shabani, na lengo la kuja hapa ni kuja kumjulia hali na pia kutupa majibu ya vipimo ambavyo alienda kule na majibu ya hospitalini ambapo tuliachana naye kipindi yuko hospitalini, kwa sababu watu walisema Fabi msimamie mzee tujue mwisho wake nini hasa. Sasa leo nimekuja kuwapa mrejesho baada ya hospitalini kule, tumeambiwa nini, tumeshauriwa nini na ambacho kinasubiriwa ni kitu gani haswa. Kwa hiyo tutaongea naye hapa na yeye atatujuza, kwa sababu alikuwepo kule hospitalini na mimi nilienda siku moja tu hospitalini. Kwa hiyo na yeye atatujuza hapa ilikuwaje tangia tumuondoka siku ile, amefanya nini na nini na ambacho kinatakiwa kufanyika sasa hivi nini ni haswa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Mzima ni?
Kiafya namshukuru Mungu, lakini si sana. Kwa sababu nina shida ya tumbo kidogo na linajaribu kutoa na naalisha kifupi, yani kwa Kiswahili wanasema naalisha.
Kidogo geukia huko sasa. Unaalisha
Naalisha sababu ya kunywa vidonge nilivyopewa hospitalini.
vingi sana.
Nilipewa vidonge vya mwezi mzima.
Sasa hiyo unavimaliza au bado vipi?
Ndio naendelea navyo, na vinywa asubuhi saa 10, lakini naendelea na ufungaji. Jana na leo ndo sijafunga. Lakini naendelea na ufungaji wangu, na vinywa saa 10 na kula daku, naendelea na maisha yangu.
Saa 10 usiku. Kwa maana kila siku unakula saa 10 usiku.
Vidonge viwili tu.
Viwili. Haya bwana, haitakuathiri lakini.
Hapana, waliniambia haiwezi kuniathiri kwa sababu hivi vidonge vilikuwa vya kupunguza uzito. Kupunguza uzito na kutoa mafuta mwilini. Hivi. Kwa hiyo hivi vidonge nilipokuwa mimi mwenyewe nimuuliza daktari akaniambia haviwezi kuniathiri. Hata kama nitakuwa nimepungua uzito, uzito maana ulikuwa umekuwa mkubwa, nifikisha kwanza pressure ilipanda ikawa kubwa, pressure ikawa 200 kwa 192. Ikawa kubwa sana.
Kubwa sana.
Ndo chanzo cha kunipa hivi vidonge hivi. Hivi vidonge ni vya pressure. Waliponipa vidonge akaniambia inatakiwa upunguze iwe angalau hata 100 na kitu kwa 130 au 120 na kitu. Nilipoenda mara ya pili kujipima, kwa mara ya pili kwenda kupima Muhimbili kwa kujiangalia, nikakuta na 180 kwa 139. Basi anambia safi, muda wako umerudi kwenye recover vizuri sasa. Nikauliza kuhusu vidonge, akasema usiache kunywa, uendelee kunywa mpaka utakapofikia muda wa kwenda kufanya operation.
Endelea. Operation. Haya bwana, tataingia siku ile nilivyokuacha hospitalini.
Kweli.
Kule nilipokuacha hospitalini vipi?
Kule bwana namshukuru Mungu, nilipambana, nikapambana kulingana na maelezo ya wafadhili wanaonifadhili kwa sasa, naweza nikasema hivyo kwamba nirudi hospitali nikafanya utaratibu wa matibabu. Nimepambana, nimerudi kwenye ufadhili huo, kwenye matibabu ya hospitalini, nimefanikisha yote yaliyojiri mpaka kufikia kupewa hivi vidonge, na maana nimefanikisha yote yaliyojiri.
Na sasa hivi ambacho kinachostahili hasa kufanyika ni nini?
Lengo lilikuwa ni kufanya operation ya kutoa chuma ambacho kipo kwenye paja ili nifanye MRI ya mgongo kwa mujibu wa madaktari walivyoniambia, ndio. Kwa hiyo nimeshafanya vipimo vyote vya mwili, vyote vinavyohitajika. Sasa kilichobakia ni kwenda kwenye operation kutoa hiki chuma.
Basi. Na operation umepangiwa lini?
Nimepangiwa tarehe 27 mwezi wa 3.
Ambapo itakaa muda gani kwenye kuuguza kidonda?
Hapana. Mimi nilimuuliza daktari naweza nikafanya operation na nikafanya MRI. Ananiambia ndio. Unaweza ukafanya leo operation, ukaa odini kesho, kesho kutwa ukaenda kwenye MRI na kidonda chako hivyo hivyo. Kaingia kwenye MRI. Kwa hiyo nikawa nauguza kidonda huku nafanya matibabu ya mgongo. Ndivyo walivyoniambia vinawezekana. Kisosi kubwa ilikuwa ni kutoa hiki chuma tu. Basi nitoe chuma ndio nifanye hivyo vitu vyote. Vinawezekana. Niko Muhimbili pale huku natibu jeraha. Lakini tayari nafanya kipimo cha MRI na matibabu ya mgongo yanaendelea huku na jeraha langu.
Na vitu vyote hizo process zote wamekwambia ni inagharimu shilingi
MRI hawajaniambia gharama yake. Ila kwenye kutoa hiki chuma na operation yake pamoja na mahitaji yote wamenipa gharama ya 600,000.
600,000.
Ndio.
Ambao unatakiwa uende lini?
Niende, yani hizi hela nitakiwa nikazipe tarehe 25 mwezi huu wa 3.
Nikalipe tarehe 25 mwezi wa 3, tarehe 27 niende saa 3 kamili asubuhi Muhimbili kwa niaba ya kupangiwa wodi.
Kwa ajili ya kufanya upasuaji.
Yaani kupangiwa wodi, kwa sababu huwezi kufanyia upasuaji bila kuwekwa wodini. Lazima uingie wodini ndio wakufanyia upasuaji.
Na ulimshirikisha daktari ile swala la kule kutibiwa tibiwa nini? Ulimshirikisha kule ulivyoenda mara ya kwanza kule?
Kutibiwa? Hapana.
Hujamshirikisha.
Sikuweza kumshirikisha kwa sababu ile iko nje ya Muhimbili. Kwa sababu napoenda Muhimbili naenda kukaa kimuhimbili. Ile ilikuwa ni nje tu, ni dharura ya mtu wa nje. Sasa mtu wa nje uweze kumuingizia daktari, nilikwenda kule kutibiwa hivi na mganga wa kienyeji, huyu daktari atanielewa kweli? Inakuwa ni ngumu kunielewa. Naona. Kwa hiyo sikuweza kumshirikisha hizo, yeye nitumia ufamasia wao tu, wa wao kama daktari.
Kwako unalionaje hili?
Namshukuru Mungu kwa sababu linanipa faraja kwa mawazo walionipa wengi, yale mawazo yao walionipa yalinifungua kichwa, nikajiona nipo kwenye njia sahihi. Halafu nimekutana na madaktari zaidi ya 7, kwa sababu kama ninakutana na daktari wa moyo, nimekutana na daktari wa pressure, nimekutana na daktari wa mgongo, nimekutana na daktari wa usingizi. Yaani wana daktari wa usingizi kwa unajua unapotaka kufanya operation kuna daktari wa usingizi anakuwa kwanza lazima naye akuhakikishe kwamba afya yako. Kwa hiyo nimekutana na madaktari zaidi ya 4 5 hivi. Kila mmoja akanipa mawazo yake ambayo kweli yamenipa uhakika kwamba nikifanya tiba pale nitasimama na nitatoka kwenye hali hii. Japokuwa siwezi kutoka kwenye ile hali ya uhalisia niliyokuwa nayo, lakini nitatoka kwenye hali hii.
Aya.
Ulizungumzia kuhusu swala la msamaha.
Ndio.
Wamekusamea 100% au wamesamehe kwa asilimia?
Ni kweli. Nilijaribu kwenda ustawi wa jamii kwa sababu msamaha Muhimbili hawakupi mpaka ustawi wa jamii wa sehemu husika unayoishi. Waje wakuhakiki maisha yako, wakuhakiki unavyoishi, wakuhakiki familia yako, wakuhakiki mahitaji yote ya wewe, ndio wakupe msamaha wao ustawi wa jamii. Kweli nilikwenda ustawi wa jamii, wakaja hapa nyumbani, wakaniangalia hali yangu, wakajaribu kuingia kwa wananchi wa mtaa wangu unaoishi, wakajaribu kuongea nao, wakapata maelezo yao, wakaja hapa wakaniandikia barua za msamaha, nazo hapa. Wakanipa hizo barua za msamaha, ndo nikaenda Muhimbili. Kufika Muhimbili nikapeleka pale tena kuna ofisi za msamaha.
Ofisi za usalama ndio na.
Nikafikia kwenye zile ofisi zao, wakachukua barua zangu wakazisoma, wakaniambia ni kweli hizi tumekubali, basi sasa nenda kafanya utaratibu wako wa matibabu. Nilipoenda katika wale utaratibu, hizi lengo langu la huu msamaha, kwa mfano kama sasa hivi ulivyoniambia gharama 600,000, ina maana kama nikienda tarehe 25 na kiasi cha pesa labda kuanzia 350,000 au 400,000, nikaenda nikaenda chumba cha msamaha. Siendi kwanza kwa madaktari wa Muhimbili, naenda kwanza kwenye ofisi za msamaha. Nafika, jamani, mimi nimeambiwa nije nilipie 600,000 gharama ya operation, vipi? Mnaniambiaje? Wao ndio wananiambia kalipe gharama hizi, wananiandikia, wananiingiza kwa sababu nimo kwenye system sasa hivi ya Muhimbili ya msamaha. Kwa hiyo wao ndio wananiambia nenda kalipie gharama hii. Kwa hiyo haiwezi kufika hiyo 600,000 waliosema wao Muhimbili. Yani kipindi cha nyuma kile cha kwanza kabisa ambacho nilipata hii ajali, msamaha ambao nilipata kipindi cha Marehemu Magufuli. Kipindi wote nilipata msamaha wa Magufuli, nilipata msamaha wa 100%. Yani msamaha ule wa 100%. Kuanzia yani mimi nilikuwa najigaramikia Muhimbili usafiri tu wa kufika pale basi, lakini masuala ya matibabu, chakula, sijui nini walikuwa ni wao. Sasa hivi hiyo haipo. Sasa hivi kama wanakugaramikia kama mahitaji, kwa mfano kama sasa hivi mnaambia 600,000, kama itakuja robo tatu au nusu tugawane 600,000, inawezekana ikawa hivyo tugawane, lakini wao waliniambia we tiba yako ni 600,000, na mimi sikuweza kuacha kusema niseme 600,000 kwa sababu kesho yake sijui kule Muhimbili wataniambia shilingi ngapi.
Kwa maana 300,000 kwa 300,000. Kuna MRI.
Hii sio MRI. Hii ni ya operation tu. Hii, yani hii ni operation tu ya kwenye kutoa kichuma.
Nakwambia kwenye hiyo 600,000 uliyosema pia kuna kupiga MRI.
Nikijumlisha sasa, inawezekana
Sasa ina maana tuseme tu hiyo 600,000 kwa sababu gani hatujui pia bei ya MRI watakwambia shilingi ngapi, si ndio? Basi sawa, hamna shida. Hebu wakumbushe. Nadhani una sasa hivi una watu ambao wako wanakutazama, kuna watu ambao wanakufuatilia, lakini kidogo wakumbushe waendelee kukusapoti kwa sababu pesa unahitajika hospitalini ni nyingi.
mimi ndugu zangu Kwa sababu tayari nimeshafikia kwenye mfumo huu, na leo ukiangalia ni tarehe 20, bado siku 7 za kwenda kufanya operation.
Bado siku 5.
Lakini ndani ya siku 7 hizo kuna siku 5 za malipo. Ina maana nikalipe kabla ya tarehe husika ya nini? Ya operation. Niliwaomba wanijalie kwa hili. Hili nilifanikishe hili, afu tuangalie hilo linalofuata. Kwanza nitoe hili, afu tuangalie linalofuata. Kwa sababu tayari wameshakuwa katika ule mstari wa kutaka kunisaidia mpaka nilipofikia hapa ni wao, ni hizi zote ni juhudi zao. Kwa hiyo kama ni juhudi zao wenyewe, naomba waendelee kunisupport tu kwa hili nilimalize. Mwenyezi Mungu atawalipa tu.
Basi hamna shida. Mtazamaji wa DTV nadhani nimemsikia hapa. Babangu mzee Shabani hapa ameongea mambo mengi sana. Kikubwa kinachohitajika ni shilingi 600,000 kwa ajili tu ya matibabu yake, na huko hospitalini anatakiwa alipe tarehe 27, lakini atakiwa aende akaripoti tarehe 25 kwa ajili ya malipo, tarehe 27 aende apangiwe wodi. Kwa ina maana mpaka tarehe 25 na leo tarehe 20, kwa mpaka tarehe 25 tu tumejitahidi jamani, tumempatia hii shilingi 600,000. Ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 rusha kwako, unaweza ukaiona wewe ni ndogo, lakini kwa ndugu yangu hapa mzee Shabani ni kubwa sana. 1000, 2000, 3000, 4000, 10,000, 15,000, 30,000, 40,000 ni kubwa kwa kakangu hapa, inaweza ikamsaidia kwenye maisha yake, mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo tuendelee kusupport watu wote ambao wanawaleta kupitia DTV. Naamini bila nguvu yenu mimi si kitu chochote. Kwa hiyo tunavyomleta mtu ambaye ana matatizo hapa, tunahitaji apate msaada. Sasa hivi ambacho ameambiwa anaenda kutoa hicho chuma, na hicho chuma akitoa ndo anaweza akapigwa na hiyo MRI ya mgongo, ambao kujua tatizo lake hasa linalomsumbua ni nini. Kama ni mazoezi basi aanze mazoezi kufanyiwa, mradi tu naamini atanyanyuka. Na akinyanyuka, kama mlitulisikia hapa, hadi zake zikopo ni nyingi sana kusema bwana, mimi nikinyanyuka, ataendelea na kazi zake, aweze jitafutia. Mara nyingi usemi wake anasema mimi sipendi sana kuomba, lakini hali hii ndo inanipelekea mimi kuendelea kuomba Tanzania waendelee kunisaidia. Hana cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu ndo atawalipa, kwa sababu hana chochote kile ambacho anaweza kuwalipa nyie, lakini Mungu ndo atawalipa. Kwa hiyo endelee nami kupitia hapa pa DTV, naendelea tuendelee kumsupport ndugu yetu huyu, mradi tu aweze kutoa chuma chake tarehe 20, atakiwa 25 aende akaripoti hospitalini na hiyo pesa. Tarehe 27 aende akapangiwe wodi, ambao apangiwe na tarehe kwa ajili ya upasuaji. Kwa hiyo tuendelee kusupport watu wote wanaopitia hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, until the next time.